Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake baada ya Vera Sidika kuwa ameweka wazi kuwa sasa hivi tena hana yale makalio yake ya mchongo, yale makalio yake ambayo alikuwa nayo, kumbe alikuwa ni makalio ya surgery. Kwa maana yake asivyo ameweza kuyatoa na amebakia hivyo kama ambavyo anaonekana. Sasa Vera Sidika ameandika ujumbe huu hapa hivi. Nataka niwasomee comment, lakini wacha niwapitishe kwenye ujumbe chapchap ambao Vera Sidika aliweza kuandika. Vera Sidika bwana, baada ya kuposti hiyo picha akaja akasema, kuzaliwa upya, hii imekuwa ni awamu yangu ngumu sana katika maisha yangu. Anasema kwa sababu ya hatari na matatizo ya kiafya ilinibidi kufanyiwa upasuaji. Bado haiaminiki sana, lakini nimekubali na nimejifunza kujipenda bila kujali. Wanawake please, jifunzeni kujipenda na usiwahi kuruhusu shinikizo la rika likuharakishe katika mambo yatakayokuja kukuharibia siku zijazo. Anasema nimebahatika kuwa hai, Mungu ananipenda sana. Anasema kusema ukweli imekuwa ni ngumu sana kwangu, yaani hata kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa mwaka huu sikusherehekea, lakini hapa tumefikia, heri ya kuzaliwa kwangu mpya. Mimi nimekuja kuthamini maisha na kamwe sichukulie mambo kuwa kawaida, kuwa ya kawaida. Asanteni kwa familia yangu, haswa mume wangu mimi, kwa kuwa karibu na mimi. Mashabiki zangu, mimi bado ni mtamu yule yule. Vera Sidika, hilo halijabadilika. Na nashukuru kwa upendo wenu, sapoti yenu na kuombeana pia mpaka tumepita katika hii safari pamoja. Nitakuwa naweka video zangu za safari yangu ya upasuaji hapa, ili kwa wale ambao wamekuwa na fikra ya kupata upasuaji au kubadilisha chochote kwenye miili yao, huenda inaweza ikabadilisha mawazo yao. Amani na upendo kwenu. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema, sasa manzii wa Kibera ataenda wapi? Na wewe ndo ulikuwa role model wake. Why? So huyu hapa anasema sasa yule manzi wa Kibera ataenda wapi wakati Vera Sidika ndo alikuwa role model wake. Huyu akaja akasema du, acha tu kwa sasa kwamba lakini wa Kenya. Huyu akaja akasema kwanza amefanya boob, amefanya boobs pamoja na makalio akatoa hizo kwisha. Okay. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba hii imeenda jamani, hii imeenda. Huyu akaja akasema kwamba mko sure hii sio kutafuta attention kwa watu. Huyu akaja akasema kwamba tuliambiwa tuko flat, leo hii kumbe tuko flat yote. Kwa sababu kwamba najua ni nyimbo mnataka mtoe. Brown Mauzo release it as soon as possible. Huyu akaja akasema wacha nifurahie hii umbo namba 5 yangu from Marangu. Anasema I say so sorry my dear for your lose. Huyu hapa mwingine akaja akasema Brown Mauzo atakuwa anashikilia amani kwa sababu kwamba mpaka nione video. Huyu akaja akasema congratulations. Huyu hapa mwingine akaja akasema I won't believe. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba this is unedited photo. Huyu akaja akasema kwamba unakaa ni tunaonekana una makalio ya Kikuyu. Huyu akaja akasema kwamba guy ni kama umechongwa na panga. Huyu akaja akasema hii imeenda walai. Kwa sababu kwamba kwani amuone ni photoshoot jamani? Kwa sababu kwamba sasa atakuwa unakaa na mgongo. Sasa kwamba nimezoom mpaka nime break screen ya my Tecno. Anasema who gonna repair it for me na. Akaja pia akaja akasema sasa hizi ni gani? You were our inspiration. Sahihi kwamba sahihi wakaa mfuko wa unga. Eti wakaa kama mfuko wa unga. Anasema what a disappointment. But yaweza kuwa photoshoot pia. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba si afadhali wakuue tu basi kuliko wakuache ukiwa hivyo. Da, watu kwa sababu kwamba anasemaje kwamba Mungu alikuumba wewe na ukadhani kuwa unaweza ukajitengeneza kuwa mzuri zaidi. Anasema kwamba ukaadi masilicon kwenye mwili wako. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema eti ukaadi masilicon kwenye mwili wako Ukaweka kwenye makalio kilo 99.9, sasa hivi umerudi kilo 9. Yakaja akasema kwamba yani sahihi hauna mawowowo. Kwa sasa kwamba guy sahihi umeachwa na dhudha. Lakini heri ya wewe ni hiyo tu. Hapa akaja akasema mbona hatukujiandaa kwa hili Vera Sidika. Kwa sababu kwamba guy yani sahihi hauna mawowowo. Akaja akasema na si Vera. Huyu yeye mwingine akaja akasema shoga yangu du, akaike moja kulia. Kwa sababu kwamba umepatwa na nini tena Vera Sidika? Makalio yameenda wapi tena? Yakaja akasema bado tuna watch birthday video dump bila crowd. Huyo mwingine akaja akasema kwamba you look so amazing. Huyo mwingine pia akasema kwamba ama ni wimbo unatoa. Kuelewa Wakenya saa zingine ni ngumu. Akaja akasema kwamba mkuu hapa unakaa kama kebo ya umeme ama ni ile emoji ya fiber. Yakaja akasema kwamba nimedhani niko kwa page ya Wairimu, kumbe ni ya Shikwekwe. Hapa akaja akasema kwamba sasa inakaa imepigwa pasi ya mkaa. Hapa mwingine akaja akasema sasa aliyekuoa kama kapenda mawowoje, si ni kuachwa hii jamani? Kwamba aliyempenda kama amependa makalio yake je. Sasa kwamba akasema kwamba hii ni kutafuta tu attention. Kama mtu unaweza edit picha apate KFC, the vice versa is also possible. Yakaja akasema kwamba ndo umekuwa flat hivyo kama mkuki. Kwa sababu kwamba nataka kujua Bahati alikuwa wapi, wewe tulia kidogo bwana. Yakaja akasema kwamba sasa kina Tanasha Donna Oketch na wengine waende watoe zao mapema pia au? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.